Eli, kuhani Eli akakumbuka, akasema huyu mtoto yamkini anaitwa na Mungu, lakini hafahamu aitikaje. Hivi ndivyo hata leo, macho kama yaoni ya rohoni, Mungu anaweza kawa anakuita ama anakutokeaga ulimwengu wa ndoto, atakufanye hivi, lakini unafanyeje? Hujui. Na wengine wanaona anapuuzia, hajui ni kitu gani Mungu anasema. Amezungumza naye, lakini hajui. Mwingine katika kwa njia ya ndoto, kwa njia ya sauti. Mwingine anakuwa kama amelala, lakini anaona picha, lakini hajui Mungu anamuita huyu, lakini hatambui aendaje. Lakini huwezi kujua mpaka upewe kitu kinaitwa mafundisho. Mafundisho na Mungu. Ndio maana kuna faida kubwa ya kukaa chini ya mafundisho. Ni hatari kubwa sana mtu yoyote asiyependa mafundisho ya Kristo. Tunapozungumza macho rohoni, kumjua Mungu, kufika kwenye agano la Mungu sio kawaida. Ni lazima usikilize mafundisho ya neno la Mungu muda mrefu.